Oya, hizo dharau. Mwanangu nakuja.
Ah, blaza wewe.
Nakuja.
Na kwa blaza umeona wewe? Sikiza. Nikueleweshe. Wewe ona. Sikia basi, nikwambie ilikuwaje? Umeona bana? Nisikia nikueleweshe. Mama yangu anakuja na mimi huyu. Huyu anakuja kuniua. Ah. Nimetembea sana isee. Kama sio kilomita 7 zile basi kilomita 9 ama 12. Sioni sasa pa kuelekea. Umeona njia ulionielekeza hiyo? Yaani kama kuna kamlima unakashusha alafu unapandisha tena kamlima kadogo. Alafu kuna sehemu kama kuna nani nyumba zimeungana hivi, yani hakuna njia inayoendelea. Kama kuna pachupachu hivi. Sasa kuna njia nyingine inashusha bondeni. Kwa hapo nashindwa kuelewa hiyo nyumba kwamba nimeshaipita au bado iko mbele yake au nipite njia gani, hapo ndo nashindwa kuelewa. Alafu nimetembea sana rafiki yangu. Wewe bwana fanya hivi. Wewe njoo nifuate hapa. Nipo kuna nyumba fulani na geti jekundu. Geti jekundu nimesimama hapo kwenye hiyo pachupachu hapo. Njoo bwana, njoo nifuate hapa bwana mchumba. Eh? Basi sawa, mimi naweza nikakusubiri kwa hapa. Si dakika kadhaa tu, hata sekunde kadhaa najua utakuwa umefika. Basi sawa. Haya. Ah. Ah. Yaani dada umeamua kunilowesha maji kweli.
Samahani kakaangu. Sikujua kama kuna mtu amesimama hapa.
Dadangu. Yaani mimi nimetoka huko nimekuja hapa vizuri, unanimwagia maji.
Bahati mbaya mimi mwenyewe sikukusudia. Mimi nimekuja sikuwa najua kama kuna mtu.
Umeni angalia simu imeloa, saa imeloa, nguo zimeloa, makalio yameloa, mgongo umeloa dadangu kweli unani yani nafanyaje?
Basi naomba tuingie ndani basi nikupe hata taulo au kanga alafu nguo zako tuzianike utaondoka.
Ai.
Nisamee, sikukusudia kweli kakaangu. Samahani sana.
Mimi nilikuwa nimekaa hapa namsubiria bibi wangu, sasa akija hapa atanipokeaje hivi kweli?
Basi naomba tuzianike tu hizo nguo zikauke kwanza.
Ila kuwa makini. Basi ndio hivyo bana. Yaani sasa hivi kila kitu mtandaoni.
Siku hizi watu washasahau TV.
Kabisa, yani taarifa za muhimu watu waangalie taarifa habari sasa hivi wanafuata tu mtandaoni.
Umbea umbea tu watu ndo wanajua sasa hivi. Yaani hata kufanya kazi wanasahau kabisa.
Ndio sasa.
Kabisa.
Maanake vitu ni vingi kweli kweli. Sasa hivi watu waangalie tena taarifa habari kwenye television.
Ah, mke wangu.
Hata habari za nini? Ah, baby.
Upoa?
Niko poa mpenzi, karibu.
Oh, fua kidogo.
Uje tu nisaidie kusuuza.
Eh? Kwa lakini.
Kwema, karibu.
Una nani?
Huyu mume wangu, huyu.
Ah, okay brother. Nice meet you.
Huyu
Ah ah, sikia. Nice to meet you ya nini? Nauliza tena, huyu nani?
yaani nikiwa na phone, kama nimeenda kumwaga maji.
Umesikia? Ngoja nimuelezee. Brother.
Oye, hey, sitaki kuelezewa. We, huyu nani?
Nisikilize. Umesikia brother? Mimi brother, mimi Kaboma.
Eh?
Kaboma. Nisikilize.
We kelele. Kimya.
Nisikilize.
Wewe, kwa hiyo mwanangu mimi nikitoka, nikienda kazini, wewe unaingiza vibwana huku, vinavaa kanga zangu, vinavaa kanga zako, nilizonunua mimi kwa pesa yangu, vinakaa, vinajishikashika na kidevu na kitumbo wazi. Yaani mwanangu unanionyesha garden love kwenye kanga ya mke wangu.
Brother, mimi nisikilize kwanza.
Au vipi? Unanionyesha kifua, unanionyesha kidari.
Ngoja nikueleze mimi Kaboma. Umesikia bwana? Unajua ilikuwa vipi?
Sikia nikwambie.
Ilikuwaje?
Mimi sitaki kujua ilikuwa vipi. Inakuwaje unavaa kitenge cha mke wangu?
Ndio nataka nikuelezee sasa jinsi ilivyokuwa ili uelewe. Maana inawezekana kama ukalisi tofauti lakini maskini Mungu.
Unajichekesha mwanangu na haki za watu unajichekesha au vipi?
Yaani sijakuelewa unamaanisha nini?
Eh?
Yaani ni kwamba ndio
Oya we. Kwa mwanangu mimi nikitoka nini unaingiza wanaume ndani wanavaa vitenge vyangu nini wanajiachia, wanajikuna nini tena nakaa kitumbo wazi. Oya, hizo dharau. Mwanangu nakuja.
brother wewe.
Nakuja.
Na kwa brother umeona wewe? Sikiza. Nikueleweshe. Wewe ona. Sikia basi, nikwambie ilikuwaje? Umeona bana? Nisikia nikueleze. Mama yangu anakuja na mimi huyu. Huyu anakuja kuniua.